Lalama ambazo wanaazimio wanatoa kuhusiana na kutaka kufunguliwa kwa sava, wanasema kama tunataka kujua ukweli ulikuwa wapi, basi zile sava zifunguliwe. Miezi zaidi ya 6 baadaye, ukiangalia mahali Kenya imefika, unaona kama itafika wakati labda rais atasema sawa basi, tuko tayari, basi mahakama waamue, sava zifunguliwe.
Kwanza unaona nataka kucheka kwa sababu haya yote yalipita. Unajua tulienda ama walienda kotini, kotini ikasema waende wachunguze kule kwa ile program zile kule mambo ya elections imekuwa imefanyika, wakaambiwa endeni kule kama ni sawa, mconfirm vile mnasema na vile huku mitambo inasema. Alafu ripoti ikakuja kotini ikasemekana there is no difference. Sasa hii server na sisi zote tulikuwa kwa uchaguzi, tunajua kama kulikuwa na uchaguzi ambao ulikuwa kabisa wa wazi ni huu, kwa sababu kama ungetaka kujua kula zako ni wapi, ni pale kwa kituo, sio kule kwa server. Na hata kule Bomas, unajua watu walikuwa na ngojea ripoti zikuje, kila mtu alikuwa anachukua result hizi. Kwa hivyo kama vile mwenzangu alisema, hii ni mambo ya siasa ya kujipanga, lakini mimi wacha niongee kidogo mambo ya vile serikali ya Kenya Kwanza imeanza kupanga miradi. Kama unaweza kumbuka, wakati tulikuwa tunaenda uchaguzi, bei ya unga ilikuwa 250. Yeah? Saa hii iko 170. Lile tunasema mambo ya kulete bei chini na uchumi kuwa unainuka ni mambo ya kupangwa, sio mambo ya kupiga kelele. Ni mambo watu wanatakikana kusikilizana, kupanga, kwa sababu tunajua hii mambo ya uchumi kuwa mgumu sio Kenya. Jana South Africa walikuwa wanapiga kelele, Nigeria walikuwako, Tunisia. Sasa huwezi kusema ati hii mambo ya dola effect za uchumi ni za Kenya. Hapana, we are looking at a global economy.
Okay.
And sisi kama Kenya Kwanza tumepanga. Nimesikia wenzangu wakiongea mambo ya ma CS 50. Tafadhali watu waangalie vile president amepanga kazi ya kuinua huu uchumi.